Caleb Amisi, tunaona ni kama kwamba unatumiwa kuvuruga Linda Mwananchi. Tunataka kuambia Caleb Amisi, wachana na hii mchezo unafanya. Caleb Amisi, wacha kuvuruga Linda Mwananchi. Wacha kuvuruga Linda Mwananchi. Wacha haraka. Haraka yako ni ya kwenda wapi? Hizi haraka zako na kiherehere wachana nayo. Tunajua wengine wenu mnaweza kuwa mnatengeneza deals na Ruto. We know. We know there are people in Linda Mwananchi who are cutting deals with Ruto. We know that. We are sure. Tunajua, we know. Na tunajua kuna moles hapo wamekuwa planted hapo na Ruto kwa Linda Mwananchi. We know there are moles there. Mimi nataka kusema hivi. Tumeona hii mzozo ambayo imeanza katika Linda Mwananchi na hii mzozo ambayo imeanzishwa na Caleb Amisi. Sisi kama Wakenya tunataka kuambia Caleb Amisi. Caleb Amisi, tunaona ni kama kwamba unatumiwa kuvuruga Linda Mwananchi. Tunataka kuambia Caleb Amisi, wachana na hii mchezo unafanya. Kama wewe ni ukweli kwamba umekuwa ukisema ukweli, fanya kazi na Sifuna, mwelewane na wale wengine. Caleb Amisi, wacha kuvuruga Linda Mwananchi. Wacha kuvuruga Linda Mwananchi. Wacha haraka. Haraka yako ni ya kwenda wapi? Election ni 2027. Na unajua the kind of person we are dealing with. So hizi haraka zako na kiherehere wachana nayo. Wewe rudi, kaeni na Sifuna, muongee, mkubaliane kwa msimamo mmoja. Sisi kama Wakenya tumechoka na hizi vitu, tumechoka na hizi vitu. Na tunataka kuwaonya nyinyi kama Linda Mwananchi. We want to warn you. Nyinyi kama viongozi wa Linda Mwananchi, tunataka kuwaonya. Kama mnajua mnachezea Wakenya na hizi vitu mnafanya, kama ni personal interest na wasukuma, tunajua wengine wenu mnaweza kuwa mnatengeneza deals na Ruto. We know. We know there are people in Linda Mwananchi who are cutting deals with Ruto. We know that. We are sure. Tunajua, we know. Na tunajua kuna moles hapo wamekuwa planted hapo na Ruto kwa Linda Mwananchi. We know there are moles there. Tunataka kuambia hawa watu wa Linda Mwananchi kwamba we are watching you. Na msipokuja pamoja, Kenyans are going to discipline all of you. We are going to sweep, to drain the swamp with all of you. Do not let Kenyans down. Don't betray Kenyans. Tunaambia Sifuna, tunaambia Caleb Amisi na wale wengine, don't betray Kenyans. Kenyans are looking upon you.
Kwa majina yangu naitwa Ndugu Salim Mganga. Wacha nianzie na hii mambo ya Linda Mwananchi. Mheshimiwa Caleb Amisi, nataka kuambia hivi, hii mchezo ambayo uko naye ilikuwa na Martin Shikuku. Na usidhanie kama si ni wageni kwa mambo. Wewe wakati Martin Shikuku alipoangalia kaona kwamba Rais Moi alipoangalia kaona kwamba Ford inaenda kuchukua Kenya na inaenda kukomboa Kenya, ali make sure kwamba ameita Shikuku, Martin Shikuku, na akambadilisha, akasema kwamba amekula ugali na akabadilika. Akawa kama ule Shikuku ambaye alikuwa anajua kwamba anataka change ya nchi na atoe mambo ya chama kimoja, I make sure kwamba mambo yamesonga vizuri. Amebadilika na anataka kuwa hata kuwa president, akashikana Matiba, akatoka hapo mpaka yeye mwenyewe akaenda kumalizia na yeye mwenyewe. Mwishowe akaenda kumalizia kutengeneza sanduku yake. Kwa hivyo hii mambo ambayo ameanza si kwamba ni kitu mgeni. Nataka kuambia hivi, Linda Mwananchi tulikuwa nyuma ya Sifuna na grupu hiyo ingine yote including you. Lakini wewe umekuwa Judas Iscariot. Na nataka nikukumbushe vizuri, kabla baba hajakufa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliwaambia wewe na mtu anaitwa Caleb Amisi na mtu anaitwa Osotsi, mhakikishe kwamba hamtatoka nyuma ya Sifuna. Kumbuka hiyo. Na nyumaye akawaambia kwamba Sifuna asitoke, asiwache ODM. Na Sifuna hakuacha ODM, na sisi hatujawacha ODM. Na tukaendelea na Linda Mwananchi to make sure kwamba tumeleta change of the country. But wewe umekuwa part of the problem. Nataka kuambia leo, this is end of you. This is end of you. Naomba Bwana Sifuna na wengine Tuendelee kushikana pamoja na tusongeshe mambo ya Linda Mwananchi. Wachana huyu ambaye amelipwa, wakati ambaye alienda kuregister chama, anataka kulazimisha uzima, utangaze msimamo kama lazima na chama yake. Haja yetu si chama, haja yetu si ati nani atakuwa president. Haja yetu ni kutoa Kasongo. Na wewe kama umeenda ukapewa ile kitu umepewa State House, ole wako, kwa sababu utaregret na utakuwa ukisema kwamba aliyekuwa mbunge wa Amisi Bwana Caleb Amisi, ule aliyekuwa mbunge Bwana Caleb Amisi. Kwa hivyo ole wako, kwa maana hiyo utaikumbuka baadaye. Hatutawacha Linda Mwananchi kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ana tamaa.